Ndugu watazamaji, huyu ni mgonjwa wangu niliyemtibia mambo ya PID na akapata na ujauzito na akajifungua mtoto wa kike. Na leo tuna mtu. Halo?
Ah,
Salamu alaykum turakatu.
sawa.
Na salamu na dada yangu.
Nzuri, sio wewe.
Alhamdulillah, Dr. Balagomwa hapa, si unanipata?
Eh,
Wanasemaje hapo Kibaha?
jambo.
Mtoto wako anaendelea hivi?
Nzuri hapo Tandika.
Mtoto wako sasa hivi anaendelea? Ana umri gani?
Miaka 4 kasoro.
Mashallah, miaka 4 kasoro, mashallah. Nashukuru nimekutibia PID tu peke yake na ukapata mtoto.
Eh, ila sasa hivi na changamoto.
Changamoto gani?
Yaani sasa hivi nashangaa kinatoka ni kama bila maji, yaani maji maji.
Ila sitangia nilipokutibia mpaka mtoto wa miaka 4, si hiyo hali ilikuwa haikusumbui?
Eh,
Ila ni sahihi, miaka 4 ni mingi na ulipata mtoto, jambo la heri.
alafu ndo yaani tarehe zangu zikabadilika, nakuta miezi 2 sioni.
Ndio.
Mm.
Hapo sasa inabidi uje sasa upate tiba pia. Ukipata wasaa wewe utakuja ushakuwa mteja wangu, nitakupunguzia. Maanake hapa inabidi upate dawa za PID kuondoa infection. Kama una, sina haja ya kukuelezea, unazifahamu kwa sababu umetumia. Nafikiri kwa 2022,
Ndio. Haya. Eh?
ilikuwa 2022, si mtoto sasa na miaka 4, 21.
Eh, ila ile dawa nilitumia 2021.
2021 si ukapata na ujauzito.
Eh.
Ni kweli, ndio maana na miaka 4.
Mm.
Mashallah. Na namba nikwambia unipe au ongea na yule rafiki yako Aisha yule nilimleta naye nikamtibia PID na uvimbe akapata mtoto wa kiume.
Ya nani yule? Ah, yule nitamfuata maana kwa mimi sasa hivi niko huko nyumbani mara moja.
Anaitwa Asha.
Eh, nitamfuata pale kwao atanipa nitakutumia.
Mashallah. Na yeye hivi mtoto wake atakuwa na umri gani?
Ah, eh?
Hivi Asha mtoto wake, ina maana ulimleta ukiwa wewe ni mjamzito au umeshajifungua?
Mimi hapa niko mjamzito na miezi 3, tumepishana tu kidogo.
Ndio kamleta na yeye nilipomtibia. Maana nakumbuka yeye ni wa kiume.
Eh, ila mwanae ni mkubwa. Eh.
Nakumbuka Asha yeye nimtibia PID na uzazi. Wewe ndio nikutibia PID peke yake.
Eh, yule PhD peke yake nikashika.
Yeye PID na uzazi. Wewe uliletwa na Latifa niliyemtibia uzazi peke yake.
Eh.
Mashallah. Na yeye natibi
Eh, basi nitakuja nje kuchukua dawa maana sasa ile kati siku naona kama maji maji unatoka kwa. Muda mwingine naweza nikasema labda milioni kumbe sio.
PID. Hiyo ni PID, sina haja ya kuongea, inabidi uje upate tiba uende kwa vizuri, manake miaka mingi.
Kwa shilingi ngapi?
Naam.
Shilingi ngapi da?
Ukija ofisini inshallah nitakupunguzia. Wewe ushakuwa mteja, umeniletea nani Asha na amepata mtoto, bado kaniletea na nani tena nani yule da nani yule yule ambaye mwisho wake uliachana mume wake.
Da Dija.
Ndio unaona,
Yule msambaa yule nani Mzigua yule.
naye akapona PID hata akapata ujauzito na yeye mashallah.
Ukatokaga eh.
Ye ilikuwa ni PID na uzazi, akapata ujauzito akatoka, wakaingia changamoto na mwenzake, mwisho wake wakaachana, wakati alikuwa anataka aje tena jipange.
Eh. Eh, wameachana sasa hivi.
Basi hamna shida.
Basi sawa nitakuja.
Basi uje ukipata namba ya Asha unitumie, maana nilikuwa naongea naye mara mwisho niletea dada moja Amina Mrangi, na yeye akapata nusu dozi ya yeye ilikuwa uzazi peke yake, ambayo nimpa dawa ya sihiri ya vifungo ile, akatapika uzi mweusi, akajisaidia uzi mweusi, ila nisikitika tu kwa sababu alikuwa hajameza dawa akaachana na mwenzake.
No. Mm.
Mara mwisho alikujaga nafikiri kwa 2023 kwa 24 ofisini, kaniambia anafanya kazi huko kwa Wahindi, kwa sijajua kama leo nilumia sana.
Mm.
Nikasema ni kadari ya Allah.
Basi sawa, haina shida.
Shukrani, wewe utakuja ofisini.
Nani mie?
Utakuja ofisini sasa hivi na ofisi nyingine Kariakoo, umezoea ile ya Tandika. Sasa hivi na mwezi wa tatu na ofisi karibu na klabu ya Yanga hapa Jangwani.
Sasa hivi uko Kariakoo?
Wewe utaangalia ukitoka Kibaha kuja Kariakoo ndio wepesi au Tandika, nafikiri Kariakoo ndio karibu.
Sawa. Kwa hiyo Tandika yuko yule kijana wako.
Mjomba unamfahamu mjomba?
Nampata eh.
Ndio.
Du, basi sawa, haina shida.
Shukrani, karibu sana.
Ah.
Ndugu watazamaji, huyu ni mmoja katika wagonjwa ambao nimemtibia PID. Baada ya kupona PID ilikuwa 2021 kama mlivyosikia, akapata na ujauzito, alikuwa amehangaika na akaniletea Rafiki yake kama umesikia, na yeye nikamtibia PID na uzazi, alikuwa mtoto wa kiume. Na yeye huyu aliletwa na rafiki yake pia amesikia, ambaye ni mtibia uzazi tu, akajifungua mtoto wa kike. Karibuni sana Dr. Balagomwa, dada yangu, mama yangu nahangaika. Wallahi namwapia Allah, Allah ndiye wanapona sana. Changamoto zipo, lakini tunakuwa karibu na ni wengi wamepata ujauzito sana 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 sana. Karibu sana ofisini kwa Jangwani, karibu na klabu ya Yanga. Wengi wanapofahamu Dr. Balagomwa Muha wa Kigoma, niwaletea dawa hapa Kariakoo, msihangaike kupata ujauzito. Nyie mnahangaika, karibuni sana, usikate tamaa na rehema za Allah. Karibu sana.